Oya sanka tumela tumela, staa mpaka nakera, nina jina na nina hela, ni maneno ya superstar wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Naseeb Abdul Juma aka Diamond Plutnumz Simba kutoka Tandale. Na Diamond Plutnumz amezidi kuonyesha jeuri ya pesa akijaribu kujidai na kujisifu kwamba yeye ni superstar ambaye anakera, ana jina na ana hela. Diamond Plutnumz ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava waliojaliwa kuwa na bahati ya kukubalika na mashabiki wengi wa hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na mwanamuziki huyu wa muziki wa Bongo Flava anazidi kuonesha jeuri ya pesa na anasema kwamba anazo pesa za kutosha na yeye ni star mpaka anakera. Of course Diamond Plutnumz ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye amejaliwa kupata pesa nyingi kupitia kazi zake za muziki, na hii ni kutokana na namna ambavyo Diamond Plutnumz anajua kufanya sana biashara ya muziki. Diamond Plutnumz ni moja kati ya wataalam wa kufanya biashara ya muziki ndani na nje ya Tanzania. Msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava waliotokea katika mazingira magumu, ambao wamekulia katika maisha magumu, lakini walijipa moyo na kusema kwamba ipo siku nitafanikiwa na ipo siku nitapata na nitakuwa star. Of course maneno yake yanaishi ni kutokana na jinsi ambavyo Diamond Plutnumz hakati tamaa na hawezi kukubali kushindwa, na mara nyingi mtu wa aina hiyo ndiyo mtu anaibuka kuwa mshindi baadaye na anaendelea kuwa mshindi siku hadi siku kutokana na consistency anayokuwa nayo katika kufanya maamuzi na katika kufanya kazi. Diamond Plutnumz alikuwa akiimba muziki wenye miondoko ya amapiano na ndipo alipokuwa anatamka hayo maneno ya kwamba yeye ni star mpaka anakera. Of course mwanamuziki huyu kutoka hapa nchini Tanzania aliibuka miaka 2009 na akaweka jitihada za kupambana na kushika nafasi za mwanzo kabisa katika nafasi zile za juu za wasanii ambao wanakubalika zaidi katika muziki wa Bongo Flava. Of course Diamond Plutnumz ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wameweza kufanikiwa kupush muziki wa Bongo Flava hata ukavuka boda, hata ukafika katika anga za kimataifa nje ya Afrika na hata katika maeneo mengi ya bara la Afrika. Ni mwanamuziki ambaye amejaliwa kuweza kuteka umma wa watu kutokana na namna ambavyo anaimba na namna ambavyo anajua kucontrol stage akiwa kwenye shows mbalimbali na namna ambavyo anaweza kuwashawishi watu waweze kumkubali na waweze kuimba mistari yake ambao alikuwa akitunga na anaendelea kuitunga katika nyimbo zake mbalimbali ambazo anaziimba. Mwanamuziki huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza wakabadilika kutokana na mazingira. Ni mwanamuziki ambaye anaweza akaimba nyimbo za miondoko ya aina tofauti tofauti. Miondoko hiyo aliiweka wazi kutokana na namna ambavyo Diamond Plutnumz kutoka aanze muziki mpaka muda huu tunapozungumza ameweza kuimba nyimbo zenye miondoko ya aina tofauti tofauti na nyimbo hizo zimeweza kukubalika na zimeweza kuwa trendy na zimeweza kuwa maarufu katika maeneo mbalimbali ya dunia hii. Na Diamond Plutnumz ametuthibitishia hilo kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye ni flexible na anaweza kuimba wimbo wa aina yoyote na miondoko ya aina yoyote katika swala zima la muziki. Of course ndo aina ya msanii ambaye anahitajika katika masuala mazima ya tasnia ya muziki kutokana na kwanza kwamba muziki ni flexible. Muziki sio issue ambayo unakariri aina moja ya muziki. At least unatakiwa uweze kuwa flexible kutokana na namna ambavyo muziki inabadilika, namna ambavyo nyakati zinabadilika na namna ambavyo soko la muziki linabadilika. Diamond Plutnumz ameweza kufanikisha hilo swala na ameweza kuwa trending na ameweza kuwa moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wana mchango mkubwa sana katika kukuza muziki wa Bongo Flava na kufanya muziki wa Bongo Flava uweze kukubalika nje na ndani ya Tanzania, na hilo halipingiki, na hilo of course halina pingamizi ya aina yoyote kutokana na namna ambavyo Diamond Plutnumz ameweza kupambana na ameweza kufanya kila awezalo, ameweza kufanya kila jambo ambalo analiweza kwa uwezo wake na kadiri anavyoweza kwamba mimi ni msanii na mimi ni mtu ambaye natakiwa kuiwakilisha jamii yangu. Basi Diamond Plutnumz amelifanikisha swala hilo na ameweza kufanikiwa Kupush mziki wa Tanzania uweze kufahamika katika anga za kimataifa, na wasanii ambao pia wameweza kufanikiwa kufanya hilo wapo, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba muziki wa Tanzania unaweka records za juu zaidi katika anga nzima ya muziki wa dunia nzima. Nikukumbushe kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media